Kuna majasusi kadhaa waliokufa vifo vya utata na kuacha maswali mengi sana, huku polisi na wapelelezi wakikosa ushahidi wa kutosha kubaini kilichotokea. Hivyo leo nitakusimulia mojawapo ya kesi maarufu zaidi za majasusi ambao walikufa vifo vya utata na kuacha ushahidi kidogo au hakuna kabisa. Leo tutamzungumzia jasusi Alexander Litvinenko, ikiwa ni pamoja na historia ya maisha yake hadi kufikia utata wa kifo chake. Alexander Litvinenko alikuwa mpelelezi wa Urusi ambaye aliwahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Urusi, yani Federal Security Service of the Russian Federation, FSB. Kifo chake kilizua mjadala mkubwa kuhusu siasa, usalama na uhusiano wa kimataifa, hasa kuhusiana na utawala wa Rais Vladimir Putin wa Urusi. Litvinenko alikuwa na ushawishi mkubwa katika kushughulikia masuala ya usalama wa kitaifa na kisiasa, lakini mwishowe alikufa kwa sumu kali katika hali ya kutatanisha. Litvinenko alizaliwa mnamo Disemba 4 ya mwaka 1962 katika jiji la Vladimir nchini Urusi. Alianza kazi yake katika vyombo vya usalama vya Soviet Union na baadaye aliendelea kufanya kazi na KGB, yani shirika la usalama la zamani la Umoja wa Kisovieti, yani Committee for State Security. Baada ya kuporomoka kwa Umoja wa Kisovieti, Litvinenko alijiunga na FSB, yani Federal Security Service of the Russian Federation, ambayo ni moja ya mashirika makubwa ya ujasusi nchini Urusi. Shirika hili lina jukumu la kulinda usalama wa taifa ndani ya Urusi na kushughulikia masuala ya ujasusi wa ndani, ugaidi, uhalifu uliopangwa na usalama wa mipaka ya nchi. Alexander Litvinenko alifanya kazi katika idara ya ujasusi na kupambana na ugaidi ndani ya FSB kwa miaka kadhaa, na alikuwa mmoja wa maafisa wa juu kabisa ndani ya FSB ambao ni shirika la ujasusi la Urusi. Alexander alihusika na ufuatiliaji wa makundi ya wahalifu wa kisiasa na uchumi, na aliendelea kufanya kazi katika ujasusi wa ndani, akielezewa kazi ya kukusanya taarifa za siri na kuzuia vitisho vya usalama wa taifa. Ingawa Alexander alijulikana kama mpelelezi wa serikali, Litvinenko alianza kutofautiana na mfumo wa serikali ya Urusi na serikali ya Rais Vladimir Putin. Alikuwa miongoni mwa wale waliopinga baadhi ya vitendo vya serikali, ikiwa ni pamoja na madai ya ufisadi, vitendo vya ukandamizaji wa kisiasa na matendo ya kisiri ambayo alidai yalifanywa na serikali ya Urusi. Mnamo mwaka wa 1998, Litvinenko alikataa kutekeleza maagizo ya kiongozi wa FSB na akaanza kuwa mpinzani wa serikali ya Urusi. Litvinenko alidai kwamba FSB ilikuwa inahusika katika kupanga na kuendesha mashambulizi ya kigaidi ili kuhalalisha hatua za kifisadi za serikali, na pia alikashifu utawala wa Putin kwa matumizi mabaya ya nguvu dhidi ya maadui wa kisiasa. Katika mwaka wa 2000, Litvinenko aliandika kitabu kilichoitwa Blowing Up Russia: Terror from Within, ambacho kitabu hiko kilichapisha madai ya kwamba serikali ya Urusi ilikuwa imehusika na mfululizo wa mashambulizi ya mabomu yaliyotokea kwenye majengo ya ghorofa nchini Urusi yanayojulikana kama mashambulizi ya 1999. Mashambulizi hayo ambayo yalifanywa ili kuhalalisha vita dhidi ya Chechnya na kudhoofisha upinzani wa kisiasa. Kitabu hiki kilivutia umakini mkubwa wa kimataifa. Litvinenko alidai kuwa viongozi wa Urusi pamoja na Putin mwenyewe walihusishwa na biashara za kifisadi, ukiukwaji wa haki za binadamu na kuficha ukweli kuhusu matukio makubwa. Haikupita muda mrefu sana, Litvinenko alikamatwa na kufungwa kwa tuhuma za kupanga njama ya kumuua kiongozi wa FSB. Lakini alifungwa kwa muda mfupi tu na baadaye Litvinenko alikimbia Urusi baada ya kutishiwa maisha kwa sababu ya misimamo yake ya kupinga utawala wa serikali. Alihamia Uingereza mwaka wa 2000 ambapo aliendelea kutoa ushahidi na kusema hadharani kuhusu kile alichokiita ufisadi na unyanyasaji wa kisiasa.
ndani ya Urusi. Alikuwa na familia na aliishi London kwa muda wa miaka kadhaa. Hata hivyo, alijua kuwa alikuwa katika hatari kubwa sana na aliishi kwa tahadhari muda wote. Alipewa hifadhi na mashirika ya kijasusi ya Uingereza, lakini alikabiliana na vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa vyombo vya usalama vya Urusi. Mnamo Novemba 1 ya mwaka 2006, Litvinenko alikula chakula cha mchana katika hoteli ya London na alikunywa chai iliyokuwa na sumu ya polonium 210, elementi ya mionzi hatari zaidi ambayo ilimshambulia mwili wake kwa kasi sana. Sumu hii ilimuua polepole kwa siku kadhaa. Baada ya kula chakula cha mchana, alianza kuhisi dalili za ugonjwa, ikiwa pamoja na uchovu, maumivu makali ya tumbo na kutapika. Alikimbizwa hospitalini na madaktari walibaini kuwa alikuwa ameathiriwa na sumu ya polonium 210. Hii ni sumu ya mionzi ambayo mara nyingi inatumika katika mashambulizi ya kijasusi. Litvinenko alionekana kuwa na hali ya kutojiweza na alifariki dunia mnamo Novemba 23 ya mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 43. Uchunguzi ulionyesha kuwa Litvinenko alikufa kutokana na kushambuliwa kwa sumu ya polonium 210. Kiasi kidogo cha polonium kiligundulika katika mwili wake na katika mazingira aliyokuwepo, ikiwa ni pamoja na maeneo alipotembelea kabla ya kifo chake. Uchunguzi wa Uingereza ulionyesha kuwa sumu hii ilikuwa ya nadra sana na ilihusishwa na matumizi ya kisiasa. Polisi walikosa ushahidi wa moja kwa moja kuhusu nani hasa aliyehusika, lakini kulikuwa na madai ya kuwa serikali ya Urusi au baadhi ya viongozi wa Urusi walihusika katika kifo chake. Mamlaka ya Uingereza yalitaja kuwa serikali ya Urusi ilihusiana na tukio hili. Andrei Lugovoi na Dmitry Kovtun wanatajwa kuwa ni wahusika wa kifo cha jasusi huyu. Uchunguzi uliofanywa baada ya kifo cha Litvinenko ulibaini kuwa alikufa kutokana na sumu ya mionzi ya polonium 210, ambayo ni sumu ambayo ni nadra sana na mara nyingi hupatikana tu kupitia michakato inayosimamiwa na serikali. Lakini alama za polonium 210 zilipatikana kwenye maeneo ambayo Lugovoi na Kovtun walitembelea, ikiwa ni pamoja na kwenye hoteli, ndege na migahawa waliokutana na Litvinenko. Mnamo Novemba 1 ya mwaka 2006, siku ambayo Litvinenko alihisi dalili za sumu, alikutana na Lugovoi na Kovtun katika hoteli ya Millennium jijini London, ambapo walikunywa chai pamoja, na chai aliyokunywa Litvinenko ilithibitishwa kuwa na polonium 210. Ripoti ya uchunguzi wa Uingereza ya mwaka 2016 ilihitimisha kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kwamba Lugovoi na Kovtun walihusika moja kwa moja katika kushirikiana ama kushirikisha sumu ya polonium 210 kwa niaba ya mamlaka ya Urusi. Na cha kushangaza zaidi, baada ya tukio hilo, wote wawili walirejea Urusi na hawakujibu mashtaka ya kisheria. Serikali ya Urusi imekataa kuwaweka chini ya ulinzi au kuwasilisha kwa Waingereza, ikiwa ikingia kifua kwa kutumia sheria ya kikatiba ya Urusi ambayo hairuhusu raia wake kukabidhiwa kwa nchi nyingine. Uchunguzi wa Uingereza ulithibitisha kuwa Litvinenko alikufa kwa polonium 210, lakini hakukuwa na ushahidi wa kutosha kumtia yeyote hatiani. Hata hivyo, uchunguzi wa mwaka 2016 ulionyesha kuwa uwezekano mkubwa wa kuwa serikali ya Urusi ilihusika katika kifo chake, huku maafisa wa FSB wakitajwa kuwa walihusishwa na uporaji wa sumu. Ingawa serikali ya Urusi ilikana kuhusika, lakini uchunguzi ulionyesha wazi kuwa sumu hii haingeweza kuletwa na mtu mmoja tu bila msaada wa mfumo wa serikali au maafisa wa juu. Kumekuwa na maswali mengi na nadharia nyingi kuhusu kifo cha Litvinenko. Nadharia ya kwanza inasema, je, serikali ya Urusi imehusika? Uchunguzi wa Uingereza ulionyesha uwezekano mkubwa wa maafisa wa Urusi kuwa na mkono katika kifo cha Litvinenko, lakini hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja kuhusu nani alihusika na mauaji haya. Serikali ya Urusi ilikana tuhuma hizo na kusema kuwa haina uhusiano na kifo hicho. Nadharia ya pili ni kuhusu sumu ya polonium 210.
Polonium 210 ni kiini chenye mionzi na kiligundulika tu kwa vipimo maalum. Kazi ya kutoa polonium hii kwa njia inayoweza kumletea mtu madhara ya haraka inahitaji ujuzi wa hali ya juu sana, na hii inadhihirisha kuwa sumu hii ilitolewa na watu waliokuwa na maarifa maalum ya kijasusi. Lakini nadharia ya tatu, Litvinenko alikuwa na habari zenye maana. Kifo cha Litvinenko kilitokana na ukweli ya kwamba alikuwa akifichua siri nyingi za serikali ya Urusi, akiwemo matumizi ya kijasusi katika kutesa wapinzani na kudumisha udhibiti wa kisiasa. Alikuwa na taarifa nyeti ambazo zingetisha serikali ya Urusi kama zingefichuliwa kwa umma. Hivyo wakaamua kumuua ili kufuta ushahidi. Kifo cha Litvinenko kilikuwa muhimu kwa kumfanya kuwa kielelezo cha namna ambavyo wapinzani wa serikali ya Urusi wanavyoweza kuhatarisha maisha yao. Na kifo chake kilileta mwanga kuhusu jinsi serikali ya kijasusi zinazofanya kazi za giza. Hadithi yake ilielezea ujasiri wa kusema ukweli licha ya hatari ya maisha yake, na aliendelea kuwa ishara ya upinzani dhidi ya udikteta na vitendo vya ukandamizaji wa kisiasa. Familia ya Litvinenko ilifungua kesi dhidi ya serikali ya Urusi kwa tuhuma za mauaji ya kisiasa. Katika ripoti ya uchunguzi ya mwaka 2016 ilielezwa kuwa kifo cha Litvinenko kilikuwa ni shambulizi lililopangwa na serikali ya Urusi. Hata hivyo, serikali ya Urusi iliendelea kukana shutuma hizi. Kifo cha Litvinenko kilileta umakini mkubwa sana kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na ujasusi wa kisiasa nchini Urusi, na kilionyesha jinsi serikali za kiintelijensia zinavyoweza kutumia sumu na mbinu za kijasusi dhidi ya watu wa upinzani. Tukio hili lilileta mjadala mkubwa sana kuhusu mbinu za kisiasa na kijasusi zinazotumika na serikali za kimataifa na linachukuliwa kama moja ya visa vya utawala wa kisiasa na kiintelijensia za Urusi. Alexander Litvinenko anaendelea kuwa mfano wa upinzani dhidi ya serikali ya Urusi na miongoni mwa waathirika wa ufisadi wa kisiasa. Ingawa alifariki kwa njia ya kutisha zaidi, aliendelea kuwa ishara ya mtu aliyejitolea kupigania ukweli na haki dhidi ya utawala wa dikteta. Kifo chake kimechochea mjadala mwingi sana kuhusu mbinu za kijasusi, usalama wa kimataifa na umuhimu wa kulinda haki za binadamu katika mazingira ya kisiasa yanayokumbwa na mgogoro wa kimataifa. Kwa leo naomba nikomee hapa tu. Jina langu naitwa Abdul Adam. Hadi wakati mwingine. Asante.